Mzee Omondi, wetin dey do you?
Mzee Kwemba. Wetin be you?
Wetin dey do you?
Mzee Kwemba.
Eh.
Sijui kama hii maneno inakufurahisha.
Mimi hata sijui mbona nasikia tu nimekasirika na sijui ni kwa nini.
Umejua hizi makesi ndogo ndogo, mara msichana wetu sijui amepigwa wapi na huyo kijana ya Man U.
Bas, ndio hiyo, ndio hiyo. Unajua kwanza asubuhi nimeanza kusikia ni kama sitaki kula ugali, sitaki, eh?
Kwanza
Kumbe ni kijana na niliwaona kijana Man U asioe msichana wa hapa, hamkusikia.
amefanya siku hizi ugali na kula si rahisi. Lakini sasa Mzee Kwemba, huyo kijana alileta hapa ng'ombe zina harahara hapa hivi na kashindwa.
Eh.
Eh?
Ah, ah. Siku yenye nilikuwa naongea, si mlikuwa mnataka kuniua?
Ulikuwa umekunywa busaa. Sasa hata ukiwa unaongea sikuwa nasikia vizuri juu nilikuwa nadhani ni busaa inaongea.
Ah, ah, bana sasa unajua mzee Omondi umeanza kuongea vibaya sasa.
Ah ah.
Wakati niliongea karibu mning'oe mapua.
Sasa Mzee Kwemba, huyo kijana wa Man U, hata kama waliwin mara moja alafu akajifanya sasa wao ndio mabazu, wewe unaonaje?
Mm. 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 Man U waliamua kuwin mara moja tu, kushtua watu.
Eh. Wakajifanya wao ndio mabazu.
Alafu nyi kuona hivyo na upuzi yenu mkakubali huyo kijana aoe msichana wetu, si ndio?
Sasa tufanye hivi Mzee Kwemba, tuweke sheria, tuweke
Mm. Mm. Sheria.
huyo kijana asiye kanyaga hii sublocation yote.
Na akikanyaga tumfanyie nini?
Tukishaweka sheria, akionekana hapa
Mm.
tumdunge matako msumari tatu
Misumari tatu kwa matako.
tatu kwa matako.
Wacha nikuulize swali Mr. Omondi.
Eh.
Wewe ukifanyiwa hivyo utasikia aje?
Sasa mimi nafanya, mimi nimeleta ng'ombe zina hara.
Na kwanza ngoja kwanza.
Ngoja.
Ngoja, ni misumari ya inchi ngapi?
Msumari si zenye niko nazo pale zinakuanga inchi 6 8. Hiyo ni kidogo sana. Nilikuwa nataka msumari ingine. Eh.
Yaani Omondi unataka kudunga mtu msumari ya inchi 6 kwa makalio?
Alafu Mzee Kwemba.
Eh. Hata kama alikosa msumari ya inchi 6 kwa makalio.
Mzee Kwemba. Nao
Hebu wacha we, hebu kuja tujaribu tu na miba ndogo, si msumari. Tujaribu tu na miba ndogo.
Mzee Kwemba tulia. Nataka nini kununulia busaa ndio uanze kufikiria. Naona kichwa yako inaanza kunini.
Hapo kwa busa hapo, hapo kwa busa sasa tunaweza hapo kwa busa.
Eh. Twende nikununulie busaa. Lakini huyo kijana asiaionekana hapa.
Lakini situdunge kiasi tusikie. Situdunge kiasi tusikie vile utasikia.
Kwanza hizo msumari tatu nataka kudunga wapi?
Kwa matako.
Ya huyo kijana si yangu.
Na sasa si what about tukianza na wewe ndio tuone vile atasikia.
Mzee Kwemba nataka busaa mutaki.
Oh, sawa sawa sawa.
Twende.
Lakini situdunge.
Ai, Mzee Kwemba.
Oh, sawa. Atudunge. Sawa, twende.